Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho hatua ya playoff ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana katika uwanja wa Olympic uliopo nchini Tunisia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Young Africa ama Yanga Sports Club wakimenyana na klabu hiyo. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club wamefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara ya mwisho Young Africa kufuzu hatua ya michuano hii kwa hatua ya makundi ni mwaka 2018. Siku ya jana wameweza kudhihirisha kwamba wao ndio mabingwa kutokea katika nchi ya Tanzania mara baada ya kuifunga Club Africain wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani, ambapo goli la Yanga Sports Club lilipatikana dakika 72 kupitia kwa Stephane Aziz Ki mara baada ya kufanyiwa setup na mchezaji Fiston Kalala na kufanya aggregate yani michezo miwili, jumla ya michezo miwili ni 1-0, na Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limeweza kuipeleka klabu hii hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara nyingine tena. Mara mwisho Yanga kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ni mwaka 2018. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kuitoa Club Africain kutokea katika nchi ya Tunisia kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, yani hapo tunaenda kuiongelea ile CAF, wameweza kutoa tamko zito, na tamko hili wameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kuikaribisha katika ulimwengu wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu mara ya mwisho Young Africa kushiriki hatua hii ya shirikisho barani Afrika ni msimu wa mwaka 2018. Kwa hiyo kupitia CAF wameweza kuipongeza Yanga Sports Club. CAF wanasemaje? Wameweza kuiposti matokeo ya Yanga Africa kisha wakaandika hivi, congratulations wananchi, wakimaanisha kwamba hongera wananchi through group stage, wakuonyesha kwamba kupita hatua hii ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe hatua hii ya makundi itakwenda kupangwa siku ya Jumatano ya tarehe 16 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo Yanga watajijua wapo katika kundi gani, kwa sababu mpaka sasa timu ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ni kama ifuatavyo: ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, Diables Noirs kutokea katika nchi ya Cameroon, Eloi Lupopo kutokea Congo, Future kutokea Misri, Al Akhdar kutokea Libya, Israel kutokea katika nchi ya Ghana, Marumo Gallants kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, Asco Kara kutokea Togo, Young Africa yenyewe Yanga kutokea nchini Tanzania, Pyramids FC kutokea Misri, UFC Alger kutokea Algeria na TP Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo hizo ndizo timu 16 ambazo zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na draw itakwenda kuchezeshwa siku ya Jumatano majira ya saa 8 mchana, yaani tarehe 16 ya mwezi wa 11 jijini Cairo, Misri, katika mji mkuu ama katika makao makuu ya CAF. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga wataenda kujijua wapo kundi gani, na michuano hii itaanza kutimua vumbi mnamo mwakani mwezi wa pili. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana na Afrika kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kama mwana Simba, mwana Yanga, Mtanzania, taarifa hizo umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.